Mwanamke mmoja amevaa mavazi kikahaba, na sio kuvaa tu, ndio ilikuwa kazi yake. Sasa Bible inatuweka wazi ni kwamba yule mwanamke baada ya kufika pale kwenye ile nyumba ambamo Yesu yumo, Bible inaniweka wazi ni kwamba mwanamke akaanza kulia kwa uchungu sana. Alipoanza kulia kwa uchungu sana, Biblia inasema wazi akalia kwa uchungu sana na kuomboleza. Sasa wakati analia kwa uchungu na kuomboleza, yule Farisayo katika Torati iliamrisha kwamba mwanamke yeyote, mtu yeyote ambaye ni mtenda dhambi, umtenge mbali na jamii, yaani mweke nje mbali na rango. Sasa Torati iliamrisha kwamba yeyote ambaye ni mtenda dhambi asimsogelee mtu wa dini. Yaani ni kwamba hivi kama ni sisi leo hapa, usimsogelee mchungaji maana utamtia unajisi. Na ndivyo Torati ilivyoamrisha vitabu vitano vya Musa. Sasa iko hivi, Torati ilikuwa inafunga sana watu na kuwanyanyapaa watu ambao walikuwa na madhambi na vitu kama hivyo. Ndio maana Yesu Kristo wakati anakuja duniani anasema ile neno, mimi sijaja kuitengua Torati, bali nimekuja kuitimiliza. Torati ilikuwa inamtaja mtu ambaye atakuja kuleta ondoleo la dhambi na toba ndani ya maisha ya mwanadamu pasipokuwa na sheria, lakini sheria yake itakuwa ni sheria ya Roho. Tunaposema sheria ya Roho ni kwamba mwanadamu hatashikiwa moko, hatashikiwa stiki kwa ajili ya kutekeleza matakwa ya Mungu. Hiyo ina maana gani? Yaani wokovu. Ndio maana tunasema hivi, mwanadamu hatashikiwa fimbo kuitimiza sheria, lakini akiamini Mungu atampowezesha kipato Roho Mtakatifu, ataenenda katika usawa na kuishinda dhambi. Sasa uamuzi wa kutembea katika usafi, uamuzi wa kutembea katika utoshelevu, uamuzi wa kutembea katika utakatifu ni wako mwanadamu ambao unatakiwa uamini na kutekeleza. Yule mwanamke analia miguuni kwa Yesu, anajutia madhambi ambayo ameyafanya na kosa ambalo analitenda kila siku. Sasa Yesu, hili ndio neno ambalo limenifanya nisete mitaa na njia panda hapa kuja kusema habari za uzima. Yesu anamtazama mwanamke, anamwambia kwamba binti, sikia, mimi sikuhukumu. Hili ndio jambo ambalo nakwambia kwamba umesamehewa dhambi zako zote. Kipindi Yesu anaongea ile neno na Yesu anazidi kutamka hizo habari, yule Farisayo akanong'ona ndani ya moyo akasema, kama Yesu angekuwa ni nabii angetambua mwanamke analia miguuni kwake ni mtu wa namna gani. Yesu akajua lile neno kwamba Farisayo amenong'ona ndani ya moyo, kwa sababu Kristo anajua hata mafumbo yaliyoko ndani ya moyo wa mwanadamu. Akaelewa, akamwambia kwamba sikia nikwambie rafiki yangu, mtu mmoja alikuwa anawadai watu wawili, mmoja alikuwa amemkopesha 10,000, mwingine alikuwa amemkopesha shilingi 5,000. Yesu akaenda dipa zaidi, akasema kati ya watu wawili yule bwana ambaye alikuwa anawadai alikuja kuwasamehe wote madeni yao. Akampa swali, akamwambia kati ya watu wawili ni nani atakayeshukuru zaidi? Yule jamaa akasema yule ambaye amesamehewa, yule ambaye amesamehewa deni zito na deni kubwa. Ndipo Yesu akamtazamisha yule Farisayo akasema, huyu binti amekuja kwangu amevaa mavazi ya kikahaba, ni kweli ana roho uzinzi ndani yake, na kwa maisha picha nje ya mwanadamu unaweza kumuona kwamba ana makosa kibao na amemtenda Mungu kwa muda mrefu, ya maana dhambi zake ni kubwa. Yesu akamwambia kwamba yeye apendaye kidogo atasamehewa kidogo, yeye apendaye sana atasamehewa sana. Ina maana gani? Yesu Kristo alikuwa anamtazamisha Farisayo kwamba hakuna deni lolote kubwa la dhambi ambalo linashindwa kusameheka. Kitabu cha Isaya 1:18 Biblia inasema, Bwana njoni tuseme sana, sema Bwana, dhambi zenu japokuwa nyekundu kama damu, mkishanaamini mimi nitazisafisha, zitakuwa nyeupe kama theluji. Na maana gani? Hamna dhambi yoyote nzito ambayo mwanadamu anashinda kusema. Ngoja nikwambie, kuna vitu ambavyo serikali haiwezi kuvifanya. Serikali fundisho yake ni sero pale, wanadamu fundisho yake ni mkongoto. Kuna masegerea huko, kuna sehemu ambapo ukifanya makosa unawekwa. Sasa hiyo ni fundisha serikali, na bahati mbaya wote walioko magerezani si kwamba eti ni wakishatoka wanaendelea kutenda matendo mazuri. Jibu ni hapana. Kuna wengine wanarudi ndo wanatoka. Kuna wanangu fulani kipindi niko Mchikichini, tumesema pale, watu walikuwa wanatoka jela, wakitoka jela wakifungwa wakirudi wanakuambia, ah, mwanangu nimekuja na upepo hatari. Yaani anatoka jela anakuambia nimekuja na upepo hatari. Yaani kama alikuwa ni mwizi anaongeza mara mbili. Yaani kama alikuwa ni mzinzi anaongeza, anafanya uzinzi mara mbili yake. Yaani kura ameenda tu akampoza akambusi, alipokuja anatingisha mtaa. Sasa ina maana gani? Sela haitakufundisha tabia. Polisi hawatakufundisha tabia, watakunyosha kwa virungu tu. Lakini tabia utakuwa nayo. Tabia ni imekamata kwenye roho. Yaani wewe kama ni mwizi ni mwizi. Kama unatoza ushuru vibaya ni wewe. Maana wizi ni wizi tu, na Mungu ataangalia kwamba una cheo duniani au una cheo. Umefanya makosa moto na kuhusu. Umetenda mema mbinguni panakuhusu. Sasa kwa hivi, na kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa ni TRA anaitwa Zakayo. Huyu Zakayo alikuwa anafanya kazi kwenye serikali ya Kirumi wakati ambapo Israeli wako korona Warumi. Katoza ushuru vibaya, serikali imeamrisha atoze 200, yeye anatoza 300. 100 anaweka mfukoni mzee. Kashajenga nyumba bangaro kubwa nchi ya Israeli, tajiri kinoma. Siku moja Yesu Kristo ameenda katika nyumba hiyo. Zakayo akatamani kumwona Yesu ni mtu namna gani.
Akapanda juu ya mkuyu apate kumwona Yesu Kristo. Biblia inasema katika Yesu anakatiza kwenye njia, akamkuta Zakayo yuko juu, akamwambia Zakayo, hebu shuka leo, nataka nene nyumbani mwako nikakae. Wamefika katika nyumba ya Zakayo, Yesu akaanza kumwonyesha upendo wa Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu. Zakayo anatambua kwamba alitenda dhambi na amemkosea Mungu, anatubu mahali pale, anamwambia Yesu, yule ambaye nilimuia dinari 2 nitamwongezea itakuwa dinari 4, yule ambaye nilimuia dinari 4 nitamwongezea itakuwa dinari 8. Kama mtu nilitoza kodi vibaya, baada ya 200 nikakota 300, nitamrudishia 600, atafanya dabu. Sasa angalia, huu ni msamaha umeambatana na Zakayo kusikiliza habari njema, habari ambayo Yesu Kristo ameileta duniani. Kuja nikwambie, serikali haitakupa majawabu ya maisha yako, ila itakupa mifumo ya kidunia. Mzazi au mtu atakupa tu mifumo ya kidunia, lakini mfumo katika roho unakuja kwa nguvu ya Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu. Na ndio maana habari njema must be kila mtu aisikie, kila mwenye sikio akiri kwamba anahitaji msaada ndani ya maisha yako. Hizi kazi tunazifanya, maokoto tunatafuta yana mwisho, lakini kuna uzima milele ambao hauna mwisho, na uzima unaambatana kwa kusikiliza neno la Mungu. Mwanadamu amepewa maisha ya kuexpire. Miaka 60 unaweza ukatamba humu Kariakoo, ukatembea ukana kiburi kibao. Tunakupa tu muda miaka 60 tushakata moto, tunakuzika Makontaa mjini, tunachimba futi 6. Unaweza katesa sana Kariakoo miaka 30, imeenda, tunakuzika, habari yako imeisha. Yaani hicho ndio kiburi cha mwanadamu kinaishia hapo. Sasa sikia, haijalishi kwamba utaishi kwa miaka mingi duniani, lakini Mungu atakachohitaji kutoka kwako, wakati amekupa bonus ya kuishi miaka 70 60 duniani, umefanya nini duniani? Umetenda nini duniani? Sasa ndipo tunapokuja kwamba katika dunia kuna roho ambayo inatusumbua, nayo ni roho ya Ibilisi. Na siku zote tunavyojua kwamba Ibilisi ni mtu ambaye aliasi kutoka juu mbinguni na akaletwa duniani. Kitabu cha Ufunuo maandiko yanasema, tazama, maandiko yanasema wazi, tazama malaika wa Ibilisi yule baada ya kuasi akatupwa chini duniani. Biblia inasema ole wako dunia na bahari, maana muda wake yule Ibilisi ambaye ametupa duniani ni mchache, atakuja kutapanya na kuharibu ndani ya maisha yako. Sasa let me tell something neighbor, Yesu Kristo Nazareti ameletwa ile kesi. Yule Yesu anamwambia yule binti, umesamehewa dhambi zako, wala mimi sikuhukumu. Na hili ndio neno ambalo Yesu Kristo aliwatuma wanafunzi katika kitabu cha Luka sura yake ya 10 na ule mstari wake wa kwanza mpaka 19, akwambia nendeni mkahubiri habari za uzima, habari za toba, habari za ondoleo la dhambi ndani ya maisha ya mwanadamu. Na Kristo Yesu alipokuja duniani, na hiki ndio kitu ambacho kilimfanya aache mbingu, aache enzi, ajivue utukufu, aonekane kuwa sawa na mwanadamu, ili apate kumsamehe dhambi mwanadamu, ili apate kutoa ondoleo la dhambi ndani ya maisha yake, ili apate kuondoa dhambi ndani ya maisha yake, apate kutoa ondoleo la dhambi ndani ya maisha yake. Bro, unaitwa Evod Medson. Naona anahangaika sana. Ingia YouTube utaona, andika Evod Medson, utaipata, utaniona YouTube, utaona mafundisho. Mungu akubariki. Iko hivi rafiki zangu wa Kasa Kariakoo. Kwa tunaposema kuhusiana na toba na ondoleo la dhambi ndani ya maisha yako, tunamaanisha inaonekana kwamba ni mtu mchafu. Yesu Kristo akati anahubiri, Wayahudi akashinda kuelewa ni mfumo gani ambao Kristo amekuja nao. Maana Yesu alipoenda kwenye sinagogi na kwenye hekalu walimfukuza, Bwana akamtimua. Sasa Yesu Kristo kilichomfanya sasa akakunguta mavumbi, akaelekea katika njia ya watu ambao wamepotea, yaani kondoo ambao wana mchungaji. Akasema huko nje kuna watu ambao wanatamani kumwabudu Mungu, lakini sasa shughuli zimewazinga, harakati za dunia zimekuwa ni nyingi. Sasa wanatokaje? Wanapataje nuru ya dhambi ndani ya maisha yao? Ndio maana Yesu Kristo akazidi kuhubiri sana kwa nguvu na kwa nguvu na kwa pambo Mungu alikuja nayo na kwa uwezo ambao Kristo alikuja nao. Na anasema kila atakayeamini jina la Bwana ataokolewa. Kila atakayemsadiki Yesu Kristo atapata toba na msamaha ndani ya maisha yako. Let me tell something neighbor, unajua usife katika dhambi. Tulihubiri habari ya toba na msamaha ndani ya maisha yako. Sio poa kufa katika dhambi wakati unasikiliza habari ya Injili na habari ya toba ndani ya maisha yako. Hii ni maksudi ndani ya maisha yako, mkazo wa maneno haya ambao unanisikiliza. Na Kristo hakuishia hapo tu. Aliwasamehe watu wengi na akawaponya watu wengi. Wakati Yesu amefika kwenye mji mmoja, maandiko yanasema Yesu akapita katika vijiji vidogo na akaelekea katika mji mmoja unaitwa Gerasa. Kitabu cha Marko sura yake ya 5 kuanzia mstari wake wa kwanza. Yesu alipofika kwenye mji wa Gerasa akakutana na kijana mmoja ambaye alikuwa amepagana maruhani bwana. Kapagana mapepo, ndugu zake alijaribu kumfunga pingu, lakini yale mapepo alikuwa anakata zile pingu kwa sababu alikuwa na nguvu. Ni walijaribu kumvisha nguo, alikuwa anavua zile nguo, kwa alikuwa anatembea utupu. Na maskani yake alihema nyumbani kwake akaenda kuishi makaburini. Huko makaburini ndio ilikuwa maskani yule kijana kutoka nchi ya Gerasa. Yesu Kristo amekatiza katika ile vijiji akakutana na hiyo kesi. Biblia inasema baada ya yule mtu wa Gerasa kumwona Yesu Kristo kwa mbali, na yale mapepo baada ya kumjua kwamba anayepita hapa ni Yesu Kristo, maandiko yanasema akakimbia akapiga magoti miguuni kwa Yesu, akamwambia tuna nini nawe mwana Daudi, Bwana amekuja kutangamiza wakati ambao sio wetu. Sasa ile mapepo akamjua Yesu Kristo kwamba ana uwezo na anao mamlaka, yakapiga magoti na kutoa amri. Yesu Kristo akaiambia habari hizi, akasema mtokeni ndani ya ukijana kisha muondoke siri. Akamuomba, akamwambia Yesu, naomba tupeleke katika moto, tunaomba turuhusu tuingie, tuziingie zile nguruwe. Sasa Biblia inasema wazi, Yesu baada ya kumlisha ile mapepo, baada ya kumtoka yule bwana, yakaziingia zile nguruwe ambazo zilikuwa mahali pale, na zile nguruwe zikakimbia baharini zikafa, nyingine zikaenda sokoni. Yule kijana Gerasa akaachwa, maisha yake akawa huru. Let me tell something neighbor, kuna mtu anatamani utoke, lakini sasa mifumo ya kutoka tunatokaje? Nikakutana na mwanangu mmoja anaitwa Spark, mwanangu kashabuya madawa umeharibika, akaniambia Wamedi, tunatokaje huku? Nikamwambia tunatoka na Yesu, simple sana. Sasa kuna mtu anaweza kuwa hapa una usumbufu wote, una losho yote ambayo inakutesa. Sijaja hapa kukuhukumu my friend, hakuna mtu anayependa hizo mitikasi hizo. Hakuna hata mmoja anayependa kunyonya wida, hayupo. Sometimes kikaa ghetto kijichimba peke yako nasema da, hii wida inanisababisha nimekosa mamishe kibao na harakati kibao zinanostisha. Hakuna mtu anayependa ulevi. Ukirudi kipiga hesabu fedha ambazo umepoteza ni kibao. Kwa hiyo ukirudi ghetto kijichimbia wewe mwenyewe unajilaumu, unajigonga kifua, unasema naachaje. Sasa sikia imekupa kupa information namna gani tunatoka huko. Kama nilivyotoka mimi hata wewe unaweza katoka mzee. Hakuna lisiwezekana mbele zake Mungu. Aliko jambo lisiwezekana. E Bwana, tunatokaje? Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana. Tunatokaje? Msamaha wa dhambi na neno la dhambi ndani ya maisha ya mwanadamu. Tunatoka kwa njia ya imani. Yaani tunaamini vipi? Unaposikia neno la Mungu, mtumishi anaposema nikiwa hapa njia panda, kinachotakiwa first number 1 ni kuamini. Nikufanyaje? Ni kuamini. Maana utakaposamehewa dhambi utaziona kama spika jizo ambayo iko kwenye mkono wangu. Dhambi utaziona kama spika. No. Unapata msamaha wa dhambi kwa tendo la imani. Kama vile unapotoka nyumbani unakuja unafungua robota hapa la viatu au nini nguo. Usipojua kama mteja atatokea wapi, Mbagala au Sinza, wewe mteja atatokea wapi? Lakini unatoka nyumbani kuwa naamini kwamba leo nitaenda kuuza na nitapiga hela kibao. Sasa imani ile ambayo imekufanya ukachukua ukazimua, ukavunja balo, ukaja Karume, ukaenda ukaingia hapa Kariakoo, ukafanya bidhaa pasipo kujua mteja atatokea wapi. Ndio imani hiyo hiyo itumie kwa kuamini habari njema na utapata msamaha wa dhambi ndani ya maisha yako. Kristo akati anahubiri, kabla kumponya mtu na kabla kumsamehe dhambi, alimwambia unaamini? Ukisema siamini anachapa raba. Maana mbinguni hatulazimishani kuingia na sio wote watakaoingia mbinguni. Biblia inasema katika Ufunuo, anasema kisha nikaona watu wengi wakubwa kwa wadogo wakiingia katika ufalme. Lakini mwishoni kisoma nasemaje? Kisha malaika shetani na wale malaika walio juu mbinguni wote wakakamatwa wakatupwa katika ziwa la moto, na wanadamu wote waliomfuata Ibilisi na waliofuata ina maana gani? Njia ni nyembamba ambayo inaelekea mbinguni na anaiona Biblia inasema ni wachache. Ina maana gani? Yaani mwanangu, mbinguni wanaoiona hiyo njia ni wachache. Ni njia ambayo inakwambia usilewe, ni njia inakwambia usizini, na pisi zinapita Kariakoo. Tunatokaje mtumishi? Tutatoka tu. Ni njia ambayo inakwambia usiweke kuberi. Ni njia inakwambia mwanangu usibuye ugoro. Ni njia ambayo inakwambia usiwe mwizi. Ni njia ambayo inakwambia mwanangu usiwe na roho mbaya. Ni njia inakwambia usiwe muongo. Sasa hii njia ni nyembamba na imesongwa. Wanaoiona hiyo njia ni wachache. Lakini njia ambayo inaenda upotevuni atakwambia kulewa fresh tu, bata fresh, Tabata Ijumaa unaenda zako. Unaruka fresh, unabambia makahaba, baridi tu, unakuja Kariakoo, mitikasi inaendelea. Ni njia pana ambao wanaiona hiyo njia ni wengi sana. Lakini njia ambayo inaendelea katika uzima ni njia nyembamba imesongwa. Na bahati mbaya wengine wakiifuata atakwambia wewe ni mshamba. Remete something neighbor. Huku tuna uhakika tunapomsema Yesu Kristo ni Yesu, anakupa uhakika na anakupa utoshelevu. Hii dunia pasipo nguvu ya kimungu, mwanangu, huwezi ukashinda dhambi. Amini ninachokwambia. Mwenzako nilijaribu nikashindwa. Usipokuwa na nguvu za Mungu ndani ya maisha yako, matukano huwezi ukayaacha. Huwezi ukaacha vitu vibaya kama hivyo ambavyo nimevinena mwanzo. Sipendi sana kuviongelea maana ni matokeo ya dhambi. Kinachotakiwa ni kuwa mzizi wa dhambi. Sasa mambo mabaya kama hayo, kama una utoshelevu wa power za Mungu ndani ya maisha yako, kushinda inakuwa ni vigumu. Na ndio maana Yesu Kristo anakuja na simplify work, anaifanya kazi kwenye pesa. Anasema kila atakayeliitia jina langu ataokolewa. Yaani kila atakayemsadiki Yesu Kristo atapata toba na ondoleo la dhambi ndani ya maisha yako. Very simple kusamehewa dhambi. Yaani very simple kinoma yani. Usife katika dhambi mwanangu wa faida. Yesu anakusamehe. Yesu anatoa toshelevu. Yesu anatoa ondoleo la dhambi ndani ya maisha yako. Korinto 2:5-17 Biblia inasema hata imekuwa mtu Ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale anapita na tazama anakuwa mapya. Hii ina maana gani? Yaani ukishampokea Yesu Kristo, yale ya kale mwanangu ambayo ulikuwa unatenda yanaisha. Kama ulikuwa ni mtu mwovu, Yesu anasamehe. Kama ulikuwa ni mtu mbaya, Yesu anasamehe. Remmy Ongala ambaye alikuwa anakurabata, mzee wa zamani huyu, ambaye alikuwa ni icon ya muziki Tanzania, karabata kinoma, wakati wa jioni kaugua kisukari. Yesu anakuja kumponya, ndio Remmy anasanuka. Aha, kumbe kwa Yesu kuna uponyaji mzee. Kashatumia fedha zake nyingi, ameenda hospitali, nenda Muhimbili wapi? Pesa imeisha. Alikuwa na gari moja imeandikwa baba yako anayo, kaiuza. Anajaribu kujitibu. Kamaliza fedha zake zote mwanangu. Kaishiwa. Mwishoni rafiki yake anaitwa Cosmas Chidumule ndo anamsana, anamwambia Remmy, kimbilia kwa Yesu huku utakufa. Remmy anampokea Yesu Kristo, ananyorea zile rasta fresh, zile tumba ambazo alikuwa anapigia mziki akazigawa kanisani. Hadi leo zinagonga mziki chachi. Remmy kampokea Yesu na akafa kwa amemjua Yesu Kristo. Ndani ya maisha yake Bwana hamna faida yote kuishi ukiwa katika dhambi, zaidi yake ni hasara tupu. Pokee Kristo na uzima, mpokee Kristo pata toshelevu. Kijana mwenzangu, mimi nakusanua. Kanisani mzee sio kituo cha polisi mpaka uogope kuingia. Na kuingia kanisani sio mshamba, kana na kuhubiria na muonaji. Tulia we. Kuokoka sio shamba. Yaani kuingia church kuwa church boy sio shamba. Hiyo ni kwa ajili ya kukusaidia wewe kijana mwenzangu. Hii karne 21 na mambo kibao. Pasipo kuwa na Mungu mzee unapotea. Ina vitu vingi vya kiovu. Sasa ukijiingiza kwenye ukumbo, matokeo yake yatakuwa ni mabaya juu ya maisha yako. Kwa hiyo utapataje kupona? Amini Injili, utapata toba na msamaha wa dhambi ndani ya maisha yako. Very simple kumpokea Yesu. Warumi 19, kumkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na ukaamini moyoni mwako kuwa Mungu alifufua katika wafu, utakuwa umepata wokovu. Wokovu maana yake ni salvation, yaani msamaha wa dhambi ndani ya maisha yako. Bwana, na confidence ya kufa mnyanturu kwa sababu gani? First number one, Yesu amenihakikishia uzima. Yaani hapo napohubiri na ujasiri wa ajabu sana, afu na uhakika 100%. Cha kwanza Yesu kanisamehe dhambi. Alafu cha pili Yesu amenipa nguvu. Hakuna shetani wala maruani ambaye anatikisa hapa. Hakuna uchawi wala ndumba ambao hapo kija unadunda. Alafu cha pili Yesu Kristo amenihakikishia uzima milele, yani kuingia mbinguni bure, free boat. Namba tatu, Yesu ananielekeza wakati nipo duniani kwa muda mchache ambao nitaishi. Ananipa information, mwanangu, tunatoka hapa tunaingia hapa. Unaishi vipi? Unamshinda vipi shetani? Unashinda vipi matukano? Hiyo ni nguvu ambayo tunaihubiri hapa mitaa Kariakoo. Ukishampokea Yesu Kristo inakaa ndani yako na unakuwa na utoshelevu ndani ya maisha yako. God bless you, mnatufuatia kwenye mitandao ya kijamii. Mungu akubariki. Yesu anakupenda sana. Kristo alikufa na akafufuka siku ya tatu kwa ajili ya kukupa msamaha wa dhambi na ondoleo la dhambi ndani ya maisha yako. Usiteseke, usife katika dhambi kabisa. Trust me ninachokwambia. Ukimpokea leo Yesu Kristo utafanyika kuwa kiumbe kipya. Ya kale yatapita na tazama mambo yatakuwa mapya. God bless you. Muone wakati mwema wakazi wa meno hai. Na wakati mchache ambao nitaenda kuomba. Wakati mchache ambao nitaenda kuomba. Nitaenda kuomba fikisha tena. Nitaenda kutoa location kanisa gani naabudu na mahali gani ambapo ninasali. Bwana, mimi namkubali Yesu Kristo. Na Yesu amenipa utoshelevu ndani ya maisha yangu. Na kama uko hapo unamhitaji Yesu Kristo, very simple kumwamini. Very simple sana. Yesu anakupenda sana. Basi nitaenda kuomba na baadaye nitaenda kuelekea mitaa mingine.
Karibu shemeji. Karibu mama.
Kuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe. Yesu, nalibariki jina lako Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Asante kwa wakati mzuri ambao umetujalia Bwana kusimama hapa njia panda Kariakoo. Neema zako ni kubwa, utiifu wako na ukamilifu wako Bwana dumu milele hata milele. Katika jina lako Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa wewe utoshelevu ni mkubwa. Na neema zako Bwana zinadumu kizazi hata kizazi. Nasi tunaomba kuhusiana na Kariakoo, neema yako Injili ipate kudumu katika mitaa. Na kibali chako cha nziki zikutamalaki katika jina la uweza lako Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa na uwezo unatosha. Lina jina lako tukuzwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wampendao Mungu aseme amen. Bwana Mungu awabariki sana. Asanteni kwa muda wenu ambao mmesetu na kunisikiliza. Jina langu naitwa Evod Medson. Napatikana katika social media kwa jina hilo la Evod Medson. Au kinani YouTube, ukaenda Instagram, TikTok pamoja napata kwa jina hilo la Evod Medson. Kanisa natokea TAG, Tanzania Assemblies of God. Mahali gani nipo? Nipo jengo la Shirika Tower pale Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja ni mbele tu hapo. Kwa tuko floor namba 11, tuko ndani ya jengo la Shirika Tower. Tuko juu kabisa gorofani. Tuko floor namba 11, tunamwazimisha Bwana mahali pale. Ratiba za ibada Jumapili tunakuwa tuna ibada. Ibada ya kwanza inaanza mida saa 1 kamili mpaka mida saa 3.
Na baada ya ibada kuna breakfast bure. Na baada hapo tunashiriki kwenye ibada ya pili. Ibada ya pili inaanza mida saa 4 kamili mpaka saa 7. Na baada ya ibada ya pili kuisha, tuna lunch time kwa yote ambayo atahudhuria ibada. Karibuni sana, Yesu anapenda. Asanteni kwa usikivu wenu. Mungu anawapenda sana. Bwana wakati mwema. God bless you. Amani ya uzima iwe juu yenu. Muwe na wakati mwema. Mungu afanikishe biashara zenu. Amen.